Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mshachagua kuwa wanafamilia wetu, lakini pia kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Leo kupitia meza yetu ya michezo ya Talent Sport tunaambiwa Bumbuli afunguka sababu ya kulipa faini ya TFF. Ni kwamba mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Hassan Bumbuli amefunguka kuwa kuchelewa kulipwa kwa faini yake kumetokana na kusubiri kupata barua ya hukumu yake ambayo amepata Jumatatu ya wiki hii. Bumbuli ametoa kauli hiyo baada ya kuchelewa kulipa faini ya shilingi milioni 5 iliyotokana na kutoa taarifa za uongo na upotoshaji katika suala lililohusu shauri la aliyekuwa kiungo wa Yanga Mgana Bernardo Morrison, ambapo alisema Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison, huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilichukuliwa siku moja kabla. Bumbuli amesema kuwa katika suala hilo hawezi kukurupuka kwenda kulipa bila ya kupata barua ya hukumu ambayo ameipokea Jumatatu ya wiki hii, pamoja na kujua taratibu zingine za kufanya malipo hayo baada ya kuomba mwongozo wa kufuata kwa usajili ya kufanya malipo. Anasema huwezi kukurupuka kwenda kulipa. TFF wametoa hukumu na katika hukumu walisema rufaa ipo wazi, lakini kuna utaratibu ndio unaweza anasema kuna utaratibu unaweza kuchukua uamuzi wa kwenda kulipa au kukata rufaa. Yaani huwezi kufanya kama walivyofanya wengine au huyo nani amefanya na mimi nifanye. Ameambiwa fine, anasema ameambiwa fine leo, kesho ameenda kulipa, kesho kitu ambacho ni kama unaitukana TFF. Anasema lazima kwanza uonyeshe thamani ya wale watu waliokaa wakakuhukumu, uonyeshe uzito wao. Tulikuwa tunasubiri nakala ambayo wamelileta juzi Jumatatu. Anasema nimeipitia na nimepata barua imewasilishwa ofisini. Anamalizia kusema kuwa imesomwa na tumewaandikia tena kuomba hatua kwa sababu wametuandikia nakala ya hukumu, kwa hiyo watupe hatua. Tunalipaje? Tunaenda kulipa benki au inahitajika kesho kama alivyopeleka mwenzetu, ila sidhani kama ni busara kutangaza tumelipa au kwenda na vyombo vya habari kurekodiwa kuwa tumelipa, na wao ndio watakuwa na jukumu la kusema kama Hassan amelipa ile hukumu, alisema Hassan Bumbuli. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza basi gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vingine na kwa